Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Naam, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na kitu ambacho amekifanya. Huyu hapa si mwingine bwana ni Harmonize Konde Boy. Bwana Harmonize bwana ameibua jipya. This time around bwana, hili linahusiana na issue nzima ya kurudisha kwa jamii, yani ana give back. Ukisema kwamba ana give back, maana ni kama vile anarudisha fadhila, na jinsi ya kurudisha fadhila kwa watu ambao wametoka kumsupport ni kufanya kitu cha kijamii. Na hii bwana ni kwamba Harmonize ameamua afanye kutoa msaada kwa watu ambao wana uhitaji, kama vile siku kwa ajili tu ya kusherehekea zaidi siku yake ya kuzaliwa. Tunafahamu kwamba siku ya jana ilikuwa ni siku ya March tarehe 15 March, yani tarehe 15 mwezi wa tatu ndio siku ambayo Harmonize alikuwa anasherehekea. Amezaliwa mnamo mwaka 1994. Kwa hiyo sasa hivi ana jumla ya umri wa miaka 28. So ni kijana mdogo bado, na kwa ajili ya kutokana na mafanikio ambayo ameyapata kupitia kazi yake ya mziki, ameamua bwana siku ya sherehe, siku ya birthday leo of course atafanya party, lakini siku ya kesho kutwa, yani siku kadhaa zinazofuata, yani mnamo tarehe 20 atafanya tukio kwa ajili ya kurudisha fadhila kwa watu ambao wamemsupport kwa muda mrefu, na ameamua kuwasaidia vijana ambao wanaishi katika mazingira magumu, vijana wa mama pamoja na watoto ambao wanaishi katika mazingira magumu, kwa sababu ukizingatia yeye mwenyewe pia amepitia haso nyingi sana, ameteseka sana kwa namna moja au nyingine katika swala zima la kutafuta pesa. Hivyo basi anawakumbuka watu ambao wana haso huko mtaani, na tukio hilo amelipa jina la Hamo One Love Concert ambalo atalifanya pale Mlimani City siku ya tarehe 20, na pia vile vile ametoa list countdown ya ngoma ambazo ataperform, na pia vile vile atatoa msaada. Sasa ngoja nikuelezee jinsi hii situation ilivyo. Kupitia ukurasa wake wa Instagram, yeye mwenyewe Harmonize ameposti kwamba yes, it's my birthday, thank for the wishes everyone, akiwa anamaanisha kwamba yes, ni siku yangu ya kuzaliwa na ninashukuru kwa watu wote ambao wameniwish mimi siku ya kuzaliwa. I thank God for the lovely 28 in the world. Namshukuru Mungu kwa miaka 28 hapa duniani. Harmonize ameendelea kwa kusema kwamba na nimeamua kuitumia siku hii kutengeneza furaha kwenye mioyo ya watu wengine angalau kwa siku moja. Bila shaka mimi na wewe we can do this. Tarehe 20 mwezi wa 3 mwaka 2022, Jumapili nitafanya One Love Concert ambayo itafanyika pale Mlimani City jijini Dar es Salaam kuanzia saa 6 mchana mpaka saa 12 jioni. Tamasha hili litahusisha walemavu, watoto yatima, wakina mama, wajane na watu wengine wasiojiweza. Lengo ni kutengeneza furaha kwa pamoja. Hivyo tutapata chakula cha mchana, tutaimba nyimbo zote live with full band on stage, a nice stage and sound. Nachukua fursa hii pia kutoa wito kwa Konde Gang FC wote pamoja na yeyote ambaye yupo tayari kutengeneza faraja katika makundi husika niliyoyataja juu, basi unaweza kuchangia vitu vifuatavyo kama vile kwanza kabisa chakula cha aina yoyote, mbili, nguvu za aina yoyote, tatu, fenicha za aina yoyote, nne, vyombo vya aina yoyote kwa wakazi wa Dar es Salaam pekee. Ukiwa nje ya Dar es Salaam unaweza changia kiasi chochote cha pesa. Binafsi nitachangia shilingi za Kitanzania milioni 2, na hii ndiyo namba ya donation. Ameweka pale namba ya donation ambayo itakuwa hiyo namba, jina linatoka pale Joseph Kayombo, na pia vile vile akasema kwamba tutakuwa tunatoa update ya kila kiasi kinachoingia. Ameeleza hapo kwamba watu wachangie kiasi chochote kile kuanzia shilingi buku tu na kuendelea, ili furniture au chochote kile, wasiliana kupitia namba hiyo hapo. Ametaja pale majina na vitu vingine kibao. So ni kwamba Harmonize bwana ameamua a give back. Nikisema a give back manake arudishe fadhila kwa kutoa misaada. Influence ambayo alionayo katika jamii Anaitumia kwa ajili ya kufanya vitu kama hivi kwa ajili ya kusaidia watu tofauti tofauti wenye uhitaji kama vile walemavu na watu wengine kama hao. Lengo tu ni kuhakikisha kwamba wanaweza at least hata kwa siku moja katika maisha yao wanaishi kwa furaha na vitu vingine kama hivyo. So hicho ndo kitu ambacho ameamua kufanya Harmonize, na page ni kibao zimeposti kuhusiana na hii situation. Kwa mfano kuna page hapa wameandika kwamba katika kusherehekea siku ya kuzaliwa kwa mwanamuziki Harmonize ametangaza kuja kwa tamasha lake la One Love Concert lenye dhumuni la kuchangia na kufurahia na watu wenye mahitaji maalum mnamo tarehe 20 mwezi wa 3 mwaka huu hapa 2022, ambao tamasha hilo litafanyika pale Mlimani City jijini Dar es Salaam. So pia vile vile wakaandika hapa kwamba kupitia taarifa yake aliyoshare katika ukurasa wake wa Instagram, Harmonize ameeleza kuchangia kiasi cha milioni 2 huku akitaka kuungana na wadau mashabiki mbalimbali katika kuchangia chakula, nguo, furniture, vyombo pamoja na fedha kuanzia shilingi buku na kuendelea. Bwana, so hivyo ndivyo Harmonize mwenyewe alivyo announce kupitia ukurasa wake wa Instagram, na pia vile vile kuna page tofauti tofauti nazo zimesupport hilo swala kwa kupromote zaidi hiyo issue ambayo ni positive thing katika jamii, to give back to the society, yani kurudisha fadhila kwa wanajamii. Lakini pia kuna page nyingine hapa amesema kwamba bwana, kutoka kwenye ukurasa wa Instagram wa Harmonize ameandika ujumbe ambao unaonyesha kwamba anataka kutoa michango au kusaidia watu wenye mahitaji maalum kwa lengo la kuhakikisha kwamba wanapata furaha at least kwa siku moja. So hiki kitu bwana ni kwamba tulishawahi kukionaga hapo awali, alikuwa anafanya vitu kama hivi, alikuwa ni marehemu Reginald Mengi ambaye alikuwa kwa mwaka anaita watu ambao wana uhitaji, walemavu, wazee kwa ajili ya kula nao tu chakula cha mchana na vitu vingine kama hivyo. Lengo ni kuhakikisha kwamba watu wanajisikia vizuri, watu wana furaha, kuwafariji na vitu vingine kama hivyo. So hicho ndo kitu ambacho alikuwa anafanya Reginald Mengi, na sasa hivi tunaona pia Harmonize naye pia amepick up hiyo tabia, na yeye pia ameamua awe anasaidia watu ambao wana uhitaji mbalimbali katika jamii na vitu vingine kama hivyo. So ni issue ambayo ni positive kutokana na mafanikio ambayo yuko nayo Harmonize ameamua afanye huo mchakato kama huo, yani wa kusaidia watu na vitu vingine kama hicho na vitu vingine kama hivyo. So ni kitu ambacho ni kizuri. So birthday yake ndo hii hapa, anafikisha sasa hivi ana umri wa miaka 28 na ameamua afanye hivyo. Anafanya party of course, lakini baada ya party ameandaa siku ambayo ataperform bure kwa watu wote ambao wataibuka pale, watapata burudani ya mziki live band, lakini pia vile vile kutakuwa kuna chakula kama hivyo, na pia vile vile mwenyewe Harmonize ametoa listi ya nyimbo ambapo ataperform nyimbo 57 kuanzia Aiyola mpaka nyimbo yake ambayo imetoka hivi karibuni ya Bakhresa. Lakini katika hizo nyimbo 57 pia vile vile humo ndani kutakuwepo kuna album mbili humo ndani kama vile Afro East pamoja na High School, zote ataziperform live pale Mlimani City katika hiyo One Love Concert kutoka kwake Harmonize Konde Boy. Ukiwa kama mdau unazungumziaje swala hili, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.